Kiongozi wa chama. Kiongozi akamwelekeza kwamba hilo jambo ambalo anataka kumhoji anadhani katibu mkuu wa chama anaweza kulifanya vizuri. Kwa hiyo waandishi wakanifuata wakanihoji, lakini walivyonisikiliza wakasema kama kuna mtu anasikiliza kwenye redio bila kutazama picha na kukuona kwenye video, wanaweza kudhani kwamba huyu anayezungumza ni kiongozi wa chama, kwa maana ya sauti, mtindo wa kuongea pamoja na mpangilio wa hoja na mambo ya takwimu takwimu, najua viongozi wa chama. Nilibisha nikasema mimi ni Ado na mtindo wangu, nadhani mnachanganya. Lakini jambo moja ambalo sikuambia ni kwamba ni kweli kwenye taasisi yoyote ile, dira ya kiongozi, mtindo wa kiongozi, maono ya kiongozi yanaathiri moja kwa moja au kwa namna isiyokuwa ya moja kwa moja kwa wale wanaofuatia. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nitaiba maneno ya dhahabu aloyatumia kiongozi wa chama katika uzinduzi wa ahadi yetu kwa Watanzania pale katika hoteli ya Serena kutekeleza maneno yangu, kutekeleza wajibu wangu. Sasa kiongozi wa chama katika hotuba yake pale Serena alitueleza kwamba ukitaka kuelewa vizuri hiki kilichotukutanisha ambacho nitakisema mwishoni, basi uitazame siasa mfano wa soko. Katika soko kuna muuzaji na kuna mnunuaji, alafu kuna bidhaa. Kwa hiyo akasema ukichukua picha hiyo ukaileta katika mfano wa siasa, utagundua kwamba sisi vyama vya siasa sisi ni wauzaji wa bidhaa fulani. Kwa hiyo katika fikra zako tazama tasnia ya siasa na uvitazame vyama kana kwamba vinauza bidhaa fulani. Halafu wanunuzi wa hiyo bidhaa ni wananchi, kwa sababu vyama vya siasa kazi yake ni kuhudumia umma. Kwa hiyo wanunuzi wa bidhaa ya vyama vya siasa ni wananchi ama umma. Halafu sasa swali litabaki, vyama vya siasa vinazalisha bidhaa gani? Kiongozi wa chama, na ndio nikaita maneno ya dhahabu, alisema bidhaa pekee inayozalishwa na vyama vya siasa ni fikra, ni mawazo. Kwa hiyo hivyo basi ushindani katika tasnia ya siasa unapaswa kuwa ushindani wa mawazo. Vyama vizalishe fikra zake, kila chama na fikra zake, wananchi wapate nafasi ya kuvisikiliza vyama na wananchi waamue kwamba chama ambacho ndicho kinara katika fikra juu ya jambo fulani ni chama fulani. Kwa hiyo sisi katika tukio la leo tumekuja kuonesha kwamba tunayo mawazo, tunazo fikra. Tumekuja kuonesha kwamba katika vyama vya siasa Tanzania, hapa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano kwa ujumla wake, sisi tunayo mawazo ya kutosha kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar. Tumekuja kuonesha tunayo dira, kwa sababu mawazo yanaanza na maono. Hapa leo mtapata nafasi ya kujua dira ya ACT Wazalendo kuelekea 2035 kwa upande wa Zanzibar.